This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nitaongea katika kichwa hiki cha Igniting the Fire Through Fasting. Igniting the Fire Through Fasting. Igniting the fire, unaweza weka the fire of the Holy Spirit through fasting. Praise the name of the Lord. Kama vile nilisema ni ya kwamba kila mmoja wetu kuna mvumo wa Roho Mtakatifu ama kuna moto wa Roho Mtakatifu ambao unafanya kazi ndani ya kila mmoja wetu. Katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa 2 kulionekana juu ya kila mmoja wetu, na Roho Mtakatifu alipokuja hajarudi mbinguni, ako pamoja nasi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Paulo alipokuwa anaambia Timotheo katika Timotheo wa pili chapter ya kwanza mstari wa 26, mstari wa 6, for this reason I remind you to fan into flame the gift of God which is in you through the laying on of my hands. Huo moto wa Bwana ni kipawa cha Roho Mtakatifu ama ni kipawa cha Mungu kinachofanya kazi ndani yako, sababu hicho ndicho kinawezesha mwanadamu ambaye ni mdhaifu kwa hali ya mambo ya kiroho kuweza kutimiza makusudi ya kiroho. Thank you very much for that amen. I want to repeat because I didn't hear many amen to show that kuna watu wameelewa. Huu Roho Mtakatifu ambayo tumepewa, ambao unadhibitika na ishara ya moto, ulionekana katika Matendo ya Mitume 2. Anapokuja katika maisha ya watu, yeye ana release nguvu za kiungu katika maisha ya mwanadamu mdhaifu. Ana release nguvu za kiungu ili mwanadamu aweze kutimiza makusudi ya kiungu hapa duniani. Wakati Yesu alienda, aliambia mitume, mngojee, mtapewa msaidizi Roho Mtakatifu. Haleluya. Wakati Yesu alikuwa hapa duniani hawakuhitaji Roho Mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu, Yesu alikuwa pamoja nao. Ndiposa Yesu alipokuwa anabatizwa na alipokuwa kule mlimani, Roho Mtakatifu alikuja juu ya Yesu, hakuja juu ya mitume. Amen. Lakini Yesu alipojua anaenda, akawaambia mngojee hapa Jerusalem, nyinyi nyote mtajazwa. Sasa tukaingia dispensation ya kila mtu wetu kuwa na nafasi hiyo ya kiungu ndani yake, ili kuwa generated na created na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo kila mtu wetu ndani yake kuna hiyo nafasi ya kiungu, kuna deposit ya kiungu ambayo umekabidhiwa na njia ambayo hauielewi. Hii ilifunguka ndani yako wakati ulipomwamini Yesu Kristo, ukamkubali, Roho wa Mungu akafanya makao ndani yako. Na yeye kazi yake ni kukusaidia katika udhaifu wako. Kuna mambo mengi ya kiroho hauwezi kama mwanadamu, hauwezi kuyaelewa. Hata kutimiza sheria na kanuni za kiroho ni ngumu kwa mwanadamu ordinary, lakini kwa neema tunaweza kutimiza. Hata kufanyia Mungu kazi inahitaji hiyo neema ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Na nataka kurudia tena mfano wa Simon Peter katika Matendo ya Mitume. Niseme ya kwamba yeye alikuwa ni mtu ordinary, mvuvi, hakukuwa amesoma. Hata Wayahudi walisema hawa watu tunajua hawajasoma, Lakini wanaposimama kuzungumza maneno, wanazungumza maneno ambayo hatuwezi kudispute, yenye nguvu. Sasa katika Acts of the Apostles chapter 2, wakati Petro alisimama kuongea, maneno aliyoyazungumza alikuwa anayazungumza ni kama msomi wa Biblia, ni kama msomi ameenda shule kama kina Paulo wa wakati ule, lakini yeye alikuwa tu ni mvuvi, lakini ana quote unabii wa Jeremiah, I mean sorry, wa Joel, vile Roho Mtakatifu atashuka. But that's not the point. The point is the godly effect. Godly effect. Yes. Haya maneno walikuwa wanasikia, walikuwa wameshaisoma kutoka kitabu cha Yoeli. Ati siku za mwisho Mungu atamimina roho wake. It's the same thing ambayo Petero alirudia katika Matendo ya Mitume 2 kuanza pale mstari wa 15. Okay, mstari wa 16 ama 17. In the last days God will pour out my spirit on all people. Your sons and daughters will prophesy. Your young men will see vision. Your old men will dream dreams. Even my servants, both men and women, I will pour out my spirit in those days, and they will prophesy. I will show wonders in the heavens above, the signs on the earth below, blood and fire and billows of smoke. The sun will be turned into darkness and the moon to blood before the coming of the great and glorious day of the Lord. And everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Haya si maneno yalikuwa mapya. Hapana. Haya ni maneno ambayo walikuwa wameyasikia. Lakini saa ile mtumishi wa Mungu alikuwa anazungumza, something happened. Praise the name of the Lord. Ambayo si ya kawaida. Mstari wa 37, chapter 2 mstari wa 37. Biblia inasema ya kwamba when the people heard this, waliposikia haya maneno ambayo Simon Peter alikuwa anazungumza, wakachomwa mioyo yao, wakasikia a very special stir up, wakasikia guilty. Okay? Hii ilitendeka sababu sasa at this time kile ambacho Mungu aliweka ndani ya Simon Peter kiliweza kuchochewa na huo moto ukaanza kuwaka. Hallelujah. Watu waliposikia hayo maneno yakawachoma, lakini ungeona moto brr, unaenda kwao, lakini ilikuwa na nguvu ya kuchoma mioyo yao, ikakorogwa, ikawa stirred. Huyu ni Petro ule tu hajaenda shule. Hii ni unabii ule wamekuwa wakisoma. Hallelujah. Sasa unaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba mstari wa 37, waliposikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? The point is, hawa watu wakachomwa mioyo yao na maneno, ni moto wa Mungu, mpaka wakajirudia, wakaanza kujirudia wenyewe, sababu neno la Mungu huleta kujirudia. Neno la Mungu umulikia mioyo ya watu, wanaona position yao. Hallelujah. Neno la Mungu linapokuja linastaa mioyo ya watu, wakati ambapo moto wa Bwana unawaka ndani ya yule ambaye anayezungumza. Na Biblia inasema Petro akawaambia, mtubu dhambi zenyu na mbatizwe kila mmoja wenu ili mpokee msamaha kupitia katika jina la Yesu Kristo na mjazwe na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Mstari wa 40 inasema ya kwamba mstari wa 40 akawashuhudia kwa maneno mengine mengi. Si very eloquent preaching, ni ushuhuda tu anatoa, anazungumza tu. Unaona, Biblia inasema ya kwamba akawa anatoa huo ushuhuda, akawaambia jiokoeni kizazi hiki chenye ukaidi. Mstari huo mwingine Biblia inasema nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000. Watu 1,000. Haleluya. Hakukuwa na PA. Watu 3,000.
Hiyo mkutano ulikuwa na watu wengi zaidi. Anataka uone ya kwamba moto, result ya moto uliochochewa na Roho Mtakatifu ndani ya mtu wa Mungu huleta mazao na result ambazo zinapita, okay, makusudi ya wanadamu. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba hawa mitume katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa 42 inasema kwa nini walipata matokeo hayo? Ni sababu walidumu katika mafunzo ya kimitume, katika ushirika, katika kumega mkate na katika maombi. Haleluya. Maombi haya na mimi nataka kusema ya kwamba si maombi yale ya kawaida, ni maombi yale ambayo tunafungua mioyo yetu, tunaiweka mbele za Bwana, maombi ambayo tunajinyenyekeza mbele za Bwana, maombi ambayo ni ya kutoa mili hii iwe kama sadaka, kama Biblia inasema katika Warumi 12 mstari wa kwanza. Maombi ambayo yanatoa mili hii, maombi ambayo unatoa mwili hii, una usacrifice, si kutoa tu, lakini kusacrifice. Hallelujah. As a living sacrifice. Praise the name of the Lord. Na njia moja ambayo Biblia inatuonyesha ambayo ilisaidia kufan the fire ama kuignite huo moto katika Matendo ya Mitume ni hiyo njia ya maombi ya pamoja. Bwana asifiwe sana. Lakini niruhusiwe ya kwamba kabla sijaleta matokeo mengine nirudi nyuma kidogo nikuonyeshe hata Yesu mwenyewe. Biblia inasema katika Luka 4 alipobatizwa Roho Mtakatifu akamuongoza nyikani kule alikoenda kuwa katika maombi na katika kufunga. Na kwa hivyo kile nataka kusema ni ya kwamba njia moja ya kuignite huu moto ndani ya kila moja ni katika neema hii ya kuifunga, kula na kunywa. Bwana asifiwe sana. Wale wamesoma hiki kitabu na wale ambao watasoma hiki kitabu, nimesema ya kwamba fasting ama saumu is a voluntary act of faith that we subject our bodies, minds and soul by denying ourselves the essentials of life to attain spiritual purposes. Alafu nimesema ya pili, it is a voluntary act of faith that interrupts our natural strength, humbling our souls to receive from our spiritual God. Alafu nimesema fasting is a physical act of faith that releases our spirit from the grip of the flesh to receive from our spiritual God. Bwana asifiwe sana. Nikiwa hapo niseme ya kwamba ndiposa unaona Yesu alizaliwa kama mwana wa Adamu, mtoto wa Joseph, ingawaje alikuwa na nature ya Mungu, lakini ilifika wakati katika maisha yake kuwe na a divine transition ambayo ita bring down wanadamu wa hii dunia, i release kile Mungu alikuwa ameweka ndani ya personality ya Yesu, utume aliyokuwa ameweka katika personality ya Yesu, assignment ambayo alikuwa amempea. Basi inaonekana alipokuwa na grow, huu mwili wa hii dunia unakaa kama a cover, unaweza kaa kama a cover ama a trap. Lazima ifike mahali ambapo something happens in this flesh that to help to release hiyo divine nature. Na Biblia inatuonyesha ya kwamba fasting ni neema moja ambayo Mungu ametupea hata katika Agano Jipya, ambayo inatusaidia kurelease mili yetu kutokana na corruption ya dunia, kutokana na misingi ya dunia. Sisi tumezaliwa katika misingi ya dunia, makabila ya dunia, tumepitia katika sherehe nyingi za kiudunia ambazo zina generate power ambayo inapinga kile ambacho ni cha kutoka kwa Mungu. Na kwa hivyo lazima ufungue moyo wako ili majeshi ya mbinguni yaingie, yapigane vita na njia ambayo hauwezi kuelewa, ili ya release ndani yako kile ambacho ni cha Mungu. I want to believe that's why kabla Yesu hajaenda kazi, kile kilichokuwa ndani yake, that is utume wa Mungu ndani yake. You understand what I mean? Assignment ya Mungu ndani yake lazima kwa njia moja ama nyingine ingeweza kuwa released kutoka katika level ya mwili huu. Na basi Biblia inasema alipobatizwa katika kitabu cha Luka 4, Roho Mtakatifu akamuongoza kwenda nyikani. Si yeye, Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nataka pia kusema ya kwamba basi inaonekana, wandugu na wadada, Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu hutusaidia ili tuweze kutoka katika mitego na nguvu hizo za nguvu za mwili na nguvu za dunia, ili tuweze kuriliziwa katika divine nature. Na fasting ni moja. Anaona ya kwamba Yesu alipotimiza siku hizo, Biblia inasema ya kwamba katika Luka 4 mstari wa 14 akarejea Nazareth kule ambako alizaliwa. Sasa ametoka katika nyika, ametoka katika kubatizwa, na akaingia kwenye kanisa, akaingia kwenye hekalu. Mstari wa 17, mstari wa 16, 17. Akaenda Nazareth hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa kitabu cha nabii Isaya, akakifungua kitabu, akapata mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Tuendelee kidogo. Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Hapa kile tunaona, wandugu na wadada, Yesu sasa ametoka katika fasting ama saumu. Unaona sasa anapoingia katika hekalu, hiyo scripture anafungua inaonyeshana commission yake, inaonyeshana ni kutangaza sasa ameelewa commission yake, ameelewa utume wake, ameelewa assignment ya Mungu katika maisha yake, na sasa anasema imetimia. Hiyo ni kusema ya kwamba wandugu na wadada, sasa katika saumu something happened ambayo ilitenga nature ya mwanadamu na nature ya Mungu. Alafu kile ambacho Mungu alideposit ndani yake sasa kikawa wazi, kika surface, kikawa kina nguvu. Hallelujah. Kikawa kina nguvu ambayo inaonekana. Na hapo ndipo sasa unaona ya kwamba Yesu anapofanya hivyo, wakati ule ule mstari wa 20 hapo chapter ya 4, mstari wa 20, tutaanza mstari wa 21. Leo nitasoma soma scripture kadhaa. Akaanza kuwaambia leo maandiko hayo yametimia masikioni mwenu. Maandiko gani? Commission hii ya Mungu juu ya maisha yake. Hata kama alikuwa amezaliwa miaka 30 iliyokwisha, haikukuwa imetimia. Lakini baada ya kutoka saumu, something oppressed the nature of the human being, alafu ikarelease kile ambacho ni cha Mungu. Kile kingine ambacho ni ya kwamba hapo ndipo alikuwa released aweze kufunction katika utume wake. Nataka kusema ndugu na wadada, unaweza kuwa Mungu amekukusudia mambo makubwa. Unaweza kuwa ndugu na dada, Mungu amekuaminia mambo makubwa, amekupangia mambo makubwa, lakini unaweza kufa kabla hauja attain that standard. Unaweza kujikuta umeishi hii dunia out of the will of God. Kwa hivyo naona fasting ama saumu ilifix Yesu katika makusudi ya Mungu na maisha yake. Ilimfix katika utume wa Mungu katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka kwenda pale chini mstari wa 31. Akatoka hapo akaenda Kapernaumu, mjini wa Galilaya, na siku ya Sabato akaanza kufunza. Na watu, mstari wa 32 anasema they were amazed at his teaching because his message had an authority. Sasa unaona huyu si mmoja wa Walawi ambao walikuwa wamelelewa na neno, si mmoja Wa Sanhedrin, wale walikuwa ni viongozi na wenye hekima ya maandiko, lakini ni kijana tu, alikuwa mtu wa kazi ambao na baba yake, lakini ndani yake kulikuwa na moto wa Mungu ambao ulikuwa unangojea uwe ignited. Hallelujah. Ulikuwa unangojea huo uchochewe huo moto. Sasa tunaona fasting ilichochea hiyo kitu ya Mungu ndani yake. Sasa hata sasa ile anaanza kuongea, tumesoma nini? Ya kwamba akaanza kuongea na authority. Mafunzo yake yakawa yana portray uwezo fulani na yana portray uwepo fulani wa Mungu anapofunza. This is the thing that makes an ordinary Christian rise up to the level ya utume wa Mungu katika maisha yake. This is the thing that separates you from the ordinary Christian na wale ambao wameingia katika hatima ya Mungu katika maisha yao. Nimeita hatima ya destiny ya Mungu because destiny ya kiungu ambayo inafanya kazi ndani yako si yako, ni ya Mungu. You are just a carrier. Wewe tu ni kuwezeshwa, umewezeshwa. Hallelujah. Wewe ni wa kubeba tu hiyo neema. Praise the name of the Lord. Process hii, wandugu na wadada, ndio ambayo huleta tofauti ya madhabahu ya ukweli na madhabahu ya Mungu, ama madhabahu mengi, inatofautisha madhabahu yetu na madhabahu yale mengine yote. Kama sasa unasikia watu wameanza kupinga mambo ya madhabahu yetu ya uponyaji, hiyo haitutishi. Hiyo haitutishi hata kidogo. Hapana. Watasimamisha yao na sisi tunasimamisha yetu. Praise the name of the Lord. Mimi niko tu kwa hiyo fact ya kwamba ati watu hawezi kuponya, ni uongo, wanapona. Mimi mwenyewe ni candidate wa kupona. Many times nimepona supernaturally. Nimekufa kidogo tena nikafufuka kidogo nikapona. Me am a witness. Siku moja niko War Memorial Hospital, mimi ni mgonjwa, nimekufa kidogo, nikakufa jana, nikaenda mbinguni kidogo, nikafufuka siku nyingine asubuhi. Kama niko totally good, nililala jana mahututi. My wife is sitting here, I can tell you. Yes, sababu yeye ndio alinipeleka hospitali na wazee wengine, mapasta wengine. Nilikuwa tumetoka kuhubiri Malaba na nikashikwa na malaria kubwa ile mbaya kabisa. Kwa hivyo tuko tu na yeye town tunatembea ya Nakuru. Nikamwambia mimi nasikia naumwa na kichwa kidogo. Acha tuone rafiki yangu hapa daktari. Tulipoingia kwa daktari, rafiki yangu kaniuliza umekuja na nani? Because aliponiangalia aliona mimi I'm a cop, walking corpse. Hata hakufanya kazi ingine. Margaret my wife akaenda akalete marafiki zangu wazee, nikabebwa ile ya kabisa, nikashikwa hivyo, nikapelekwa annex, I mean War Memorial, nikawekwa chini, nikalaliwa, nikadungwa sindano ya backbone. Kutoka hapo nikawa unconscious for several days. My wife is here, I can tell you. I was totally unconscious. Siku moja usiku nikaona mataa inazunguka. Nilikuwa unconscious lakini I could see a bit of it. Alafu mara moja nikajiona nikiwa highway ya mbinguni. Na tuna mtu tunatembea na yeye. Na huyo jamaa sitaki kuambia ni Yesu. I don't know, I'm not sure. Lakini nikaona mtu wa kibinguni. Tunatembea. Alafu tukasikia nyimbo zinaimbwa pale mjini. Mji mkubwa una radiate lights everywhere. Unaona? Sasa akaniangalia akaniambia, tunangojea huu mlango ufunguliwe, tuingie. In my mind nikajua ni mji wa mbinguni. Nikajua ni mji wa mbinguni. So nikamwambia hapana. Alafu saa hiyo nikawa na uwezo wa kuona hapa duniani, nikaona watu wana nguo hizi za kawaida, sababu saa hiyo sisi hatukuwa na nguo za kawaida. Huko kuna kuwa na nguo nyingine. Ukisikia ni pahali pasafi, ukisikia ni nguo safi bwana, hiyo kitu inakuwa safi. Mimi nimekuwa huko nimeona. Na zile zinaimbwa huko nyimbo, si kama zile kina Godfrey. Hata tune yake wewe, lakini they are wonderful. Nikamwangalia chini, nikawa na ability ya kuona chini. Nikaona watu na nguo kama hizo za kawaida. Nikamwambia wale wako huko chini, alafu nikasikia wakiomba wakisema kazi ya Jesse Karanja haijakwisha, tunamuitisha. Maombi ya kuombea mgonjwa ni muhimu sana.
Nikamwambia huyo mtu, unaona wale watu ni mimi wanaombea, ni mimi wanaitisha. Akasikiza, akaona vile wanaomba, na tukasikia na yeye wakisema kazi ya Jesse Karanja, hawakusema ya apostle, mbinguni sijulikani apostle. Ya hata siku hiyo sikukuwa apostle. Sasa akasema kazi yake haijakwisha. Alafu akasmile. A smile I have never forgotten. Akaniangalia akasmile, akafanya hivi. Immediately nikaamuka, nikakuta manasi watatu wanazingira kitanda yangu. What were they doing? Preparing my body. Na wakastuka. Mimi nikawauliza, nani ameokoka? Kuna mtu ameokoka? You know, I was weak. I have been down for over a week, unconscious. So hata kuongea ilikuwa shida. Mmoja akasema ameokoka, nikamwambia shukuru Mungu. Let me tell you something. I don't know what time it was. But by the time my wife anakuja saa 5, alikuta nimevaa nguo, I'm totally ready to go home. I can't forget, ilikuwa Saturday, Margaret. Yes. Na daktari ule alikuwa ananitibu hakukuja hospitali siku hiyo, nikaambiwa nimngojee. Mimi ni change, nimwambia mama kuja na nguo, nikakaa hapo nje. Wa memory hapo nje. Basi saa 5, saa 6 hakuji, nikamwambia Margaret tuigire gari, ura, twende. Hospitali kuna kaa wagonjwa. Nitakaaje hospitali mpaka Monday? Na mimi nimepona. Nikifika nyumbani nikawapigia simu, peeni mtu hiyo kitanda yangu. Mimi nikatoroka nikaenda nyumbani. So mtu hawezi kuniambia watu waponagi. Hapana. Na nakwambia hii ndio ilileta tofauti ya madhabahu ya Elijah na manabii wa Baali. Na hii pia huo moto ndio utaleta tofauti katikati ya kanisa la Kristo la leo na madhabahu ya mapepo ya leo na waabudu sanamu. Haleluya. Usiogope, usipige roho. Waambie poa kidogo. Siku ya Karmeli inafika. Tutaonana mlimani. Haleluya. Tutaonana mlimani, tutajua ni moto wa nani ni wa nani. Utagongwa na Mungu mahali fulani, utajaribu kuhihia, huwezi kuhihia. Utatafuta mtu ya kukuombea, utaona mtu ya kukuombea. Utajua iko madhabahu na madhabahu. Yes. Haleluya. Huu moto wa ndugu na wadada ndio utatuseparate na wale watu wanapingana na sisi. Ati mnasema ati fulani anahubiri mbaya, wacha ahubiri. Kwa nini wewe usichome moto wako na wewe hubiri yako? Yes. Unasema kwamba ni mpinga Kristo, na wewe fanya yako tuone. Na sasa njia ile ilileta tofauti ya madhabahu ya katika siku ya mitume ni moto waliokuwa nao. Haleluya. Mpaka watu wakasema kwamba si hao watu ni wale ordinary, wale wavuvi. Yeah? Imekuwaje sasa? Imekuwaje sasa? Wamekuwa kama Yesu. Lakini ilikuwa katika kuleta tofauti ya Yesu. Authority, mstari wa 36, Luka chapter 4 verse 30, 36. All people were amazed. Mshangao ukawashika watu wote. Wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana waamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka. Hiyo ndio inatakikana. Watu waone, wacha watu waone. Hiyo ndio result ya moto ukishachochewa. Yesu alipotoka, this is Yesu baada ya kutoka mlimani katika maombi. Wandugu na wadada, alitembea na nguvu, supernatural power. Nguvu ambazo mpaka mapepo haingepinga. Ilipoambiwa nyamaza ikanyamaza, ilipoambiwa itoke itoke. Hata mimi nataka kutangaza katika jina la Yesu, kanisa la Yesu linapoenda katika fasting, matokeo ni power, authority katika jina la Yesu. Tusimame katika jina la Yesu, tutangaze in Jesus name nguvu za kiungu katika kanisa la Yesu. Mwezi huu ni mwezi wa charging in the mighty name of Jesus. Through fasting tuna charge nguvu za Bwana, tuna ignite nguvu za Bwana katika watu wa Bwana in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu tuna ignite nguvu za Bwana katika kanisa takatifu. Tunasema kanisa takatifu, tunasema katikati ya watu wa Mungu, kila mmoja wetu ana moto wake in the mighty name of Jesus. Ombea moto wako katika jina la Yesu. Tangazia mwezi huu ni mwezi wa kujazwa na moto wa Bwana in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tunatangaza, tunatangaza, tunatangaza nguvu za Bwana, tunatangaza nguvu za Bwana, tunatangaza uwepo wa Bwana, tunatangaza njia za Bwana in the mighty name of Jesus. Wacha tuombee madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Bwana. Moto wa Bwana uanze kuonekana, moto wa Bwana uanze kuonekana, moto wa Bwana uanze kuonekana in the mighty name of Jesus. Moto wa Bwana uanze kuonekana in the mighty name of Jesus, In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. In Jesus' name. Tukae tu chini, wandugu na wadada. Maombi haya ndiyo ambayo yanachochea. Ndiposa Paulo anaambia Timotheo, chochea. Hallelujah. Hicho ambacho kiko ndani yako. Tunaona mtu mwingine ambaye anaitwa Paulo alipoitwa na Bwana katika Matendo ya Mitume 9. Biblia inasema ya kwamba, hallelujah, katika Matendo ya Mitume 9, hapo ndipo walikutana na Roho wa Mungu ama na Mungu, na akawa ameitwa ama Mungu akatoa ushuhuda akasema ndani ya huyo mtu kuna moto. Katika mstari wa 15, Matendo ya Mitume 9 mstari wa 15, but the Lord said to Ananias, go, go, this man is my chosen instrument to carry my name before the Gentiles and their kings and before the people of Israel. I will show him how much he must suffer for my name. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu ni Paulo alipoitwa, hakika alikutana na Mungu. Hakika Mungu alitangaza kuna moto. There is a spark of the Holy Spirit in him. Na tunaona ya kwamba alipoingia Damascus, mstari wa 22 akaanza kuhubiri. Mstari wa 20, 20, 21, 22 akaanza kuhubiri na nguvu za Bwana zilionekana ndani yake. Lakini majaribu yakaanza, akatoroka. And I'm bringing something very important. Watu wakafanya kamati ya kumuua. Na alikutana na Yesu. Na huo moto uko ndani yake, lakini na kitu imekosa. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba akatoka hapo, akaenda akatorokea Jerusalem. Lakini hata alipoenda huko hakukaa huko, wakamkataa. Baadaye akatoroka akaenda kwao Tarsus. Na Biblia inasema ya kwamba wakati huo huo kanisa likaanza kunawili kule Antiokia. Na kanisa la Jerusalem liliposikia mambo hayo, sababu Antiokia kulikuwa ni kanisa la Gentiles, haikukuwa ya Wayahudi, ilikuwa ni kanisa la Gentiles. Mstari wa hiyo unaweza kupata Acts of the Apostle 11 verse 19. Verse 19. Na napeana a lot of scriptures so that you see ukweli wake. Inasema basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano kule Jerusalem, wakasafiri hadi Foenika na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao. Wayahudi waliotoka Jerusalem wakatorokea miji hiyo imenenwa, lakini hawakuwa wakihubiria watu wa mataifa, walikuwa wanahubiria Wayahudi wenzao. Mstari huo mwingine Biblia inasema lakini baadhi ya hao waliokuwa watu wa Kipro na watu wa Kirene nao walifika Antiokia. Hizi ni visiwa, islands, ziko katika Mediterranean. Watu wa miji hiyo walimkubali Yesu, na hao pia walisafiri wakaenda mpaka Antiokia. Na Biblia inasema ya kwamba wakazungumza na Wayahudi na Wagiriki wakihubiri habari njema za Bwana Yesu Kristo. And what happened? Hawa watu ambao hawakuwa Wayahudi wakaanza ushirika kule Antiokia. Na Biblia inasema ya kwamba ushirika huo ulikuwa ni ushirika wa neno, ulikuwa ni ushirika wa maombi, ulikuwa ni ushirika ambao ulikuwa na moto wa Roho Mtakatifu. Na basi kanisa la Jerusalem liliposikia ati kuna moto mwingine umetokea kule Antiokia, na huko ni katikati ya Gentiles, wakatuma mtu ambaye anaitwa Barnaba. Na alipofika huko, ya mstari wa 22, news of this reached The ears of the church at Jerusalem, and they sent Barnabas to Antioch. When he arrived and saw the evidence of the grace of God, he was glad and encouraged them all to remain true to the Lord with all their hearts. He was a good man, full of the Holy Spirit and faith, and a great number of people were brought to the Lord. Then Barnabas went to Tarsus to look for Paul or Saul. And when he found him, he brought him to Antioch. So for a whole year, Barnabas and Saul met with the church and taught great numbers of people. The disciples were called Christian first at Antioch, not in Jerusalem. What I'm bringing to you ni ya kwamba huyu Barnabas yeye ndio alienda, alipofika Antiokia akaona kile kitu kiko hapa Antiokia, ule moto uko hapa Antiokia, ndio rafiki yangu anataka awe nao. Huyo rafiki yangu alitoroka akaenda kwa mama yake na baba yake huko Tarsus. Akajua huyu mtu alikosa kitu kitastir moto. And that's why by the time Paulo anazungumzia Timothy, anajua the story. He has an experience. Aliitwa, lakini kile kilikuwa ndani yake akikukua kimekuwa fund, akikuwa kimechochewa, huo moto ukublow. Unaweza kuwa umeitwa, mwito wa Bwana uko ndani yako, lakini you have a spiritual dormancy. Unaona? Sasa huyu Barnaba akaenda akamleta katika ushirika huo. Na Biblia inasema ya kwamba katika chapter 13 ya kwamba sasa tuone kanisa hili lilikuwa la namna gani. Inasema in the church of Antioch, mstari wa kwanza, there was prophets, teachers, Barnabas, Simon called Niger, Lucius and of Cyrene, Manaen who had been brought up with Herod the Tetrarch, and Saul. While they were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, set apart for me Barnabas and Saul for the work on which I have called them. Kila tunaona hapa, hilo kanisa lilikuwa la kuabudu Bwana, lilikuwa kanisa la saumu. Hallelujah. Lilikuwa ni kanisa la saumu. Na walipokuwa pale wanaomba, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Paulo na Barnaba kwa kazi si ambayo ninawaitia, niliyowaitia. What I'm bringing to you brethren ni ya kwamba katika Antiokia ndipo kulikuwa na uwezo wa kustir kile kilikuwa ndani ya Paulo na kumlaunch into his divine calling. Chapter 9 aliitwa, but it has not been working well. I need you to understand. Lakini alipoletwa kanisa la saumu, akakaa huko kwa mwaka. Kila siku ilikuwa wanaabudu Bwana na kufanya saumu. Kile tunaona ni Roho Mtakatifu anashuka, anastir, anakoroga hicho ambacho ni cha Mungu kilicho ndani ya Paulo na Barnaba. Mungu aliita Paulo aweze kuhubiri kwa mataifa, lakini so far to that point hakukuwa amefanya nini? Ameingia hiyo laini. Ni kwa nini? Sababu moto wa Bwana haukukua umeweza kuwa fanned to an intensity, ile kipimo cha Roho, ili uweze kutimiza ama kufanya kazi ya Mungu aliyomuitia. Chapter 9 Mungu anasema nimemuita kwa mataifa. Lakini kutoka Antiokia, hapo ndipo tunaona baada ya hii season ya fasting, hicho ambacho ni cha Mungu kinakorogwa. Hallelujah. Kinakuwa release now to function in the dimension ya Roho Mtakatifu. Mimi naamini hata kanisa hili letu, hata ministry yetu bado haijafika kilele cha kuweza kurelease potential yao ya kiroho. Naamini kanisa la Yesu, sababu yeye ndio alisema tuende tukahubiri habari njema, tukiwaponya wagonjwa, tukifufua wafu. Okay, wagonjwa wanaponya, hata wafu wanafufuka, lakini we need it on another level ambayo ita tilt the scale, ili hawa wapinga Kristo wanyamaze ama waaibike ama wawe frustrated. Kama vile Herode alikuwa frustrated, alijaribu kufungia Simon Peter, gereza yake ikafunguliwa, sababu Biblia inasema kanisa lilikuwa linaomba. Kwa nini siruhusiwe niseme hata fasting walikuwa wanafanya? Huo moto ukatoka hiyo kanyumba kadogo ukaingia gerezani, Ukavunja vunja hiyo gereza, ukafungua hizo kufuri. Alafu kesho ukaingia kwa Herode. Alafu siku nyingine ikakutana na Herode, anasimama, watu wasema ati ni Mungu anasimama. Alikuliwa na igunyo. Mimi naomba Mungu afanye kitu itatikiza watu. Watu wanakuliwa na igunyo kama wamekufa. Yeye alikuliwa akiwa uhai. Watu wakiona. Kwa sababu ya kujaribu kucheza na watu wenye moto. Naomba katika jina la Yesu, nchi yetu ya Kenya, moto wa Bwana wake kupitia maombi haya, kupitia season ya fasting, in the mighty name of Jesus. That's why I'm calling kanisa la Yesu. Hallelujah. Katika season hii ya fasting, wale wote waliingizwa na Mungu katika hii neema, tunaona results kubwa sana. Hallelujah. Biblia inasema Mungu aliwapitishia wana wa Israeli jangwani kama njia yao ya kufast, ili ya kwamba wandugu na wadada waweze kunyenyekea mbele za Bwana. The result unmeasurable. Mungu alimuita Moses katika Exodus 34 apande mlimani, akakaa siku 40 akifunga kula na kunywa. Alipokuja alikuwa na uso uliong'aa. Hallelujah. Aliporudi, alirudi kama ameshika testament ya Mungu. Wandugu na wadada, tunapoingia katika saumu hii, lazima tutatoka na nguvu za Bwana. Tutatoka na uwepo wa Bwana. Tutatoka, wandugu na wadada, na testament ya Mungu. Hapo ndipo unaona kila mtu anaweza kupenya sasa katika njia yake ya mwito wake. Na hiyo njia ni njia inaonekana. Paulo alipotoka Antiokia, ule mji wa kwanza alienda kuhubiri, walikutana na mwenda wazimu, na mpinga Kristo ama sosara mmoja. Paulo akasema, leo nasema hautaona tena, on the spot. Hakuona tena. Wandugu na wadada, nataka kusema kwamba hii neema ambayo ninazungumzia huwa ina charge mioyo yetu na nguvu za kiungu. Tunapokea nguvu za kiungu. Hallelujah. Huwa ina charge mioyo yetu, wandugu na wadada, na nguvu za kiungu ambazo inatusaidia kutenda matendo ya kiungu ambayo ni ya kutisha. Bwana asifiwe sana. Wale waliopitia barabara hiyo, tunaona maisha yao kama Moses ni tofauti kabisa. Daniel alipitia njia hiyo, ati hata mfalme kila amefikiria anajua. Mungu anampea ufunuo. Hii ni njia ya ufunuo. Hii ni njia ya ufunuo. Hii ni njia ya hekima. In the mighty name of Jesus. Tunaona ya kwamba Daniel alikuwa tu ni kijana mtumwa katika nchi ya ugeni, lakini sababu ya kuishi maisha ya fasting, hallelujah, unakuta ya kwamba wandugu na wadada, maisha yake yanaanza kudhibitisha supernatural power, supernatural ability in the name of Jesus. Hallelujah. Maisha yake yanaanza kudhibitisha uwepo wa kiungu ambao si wa kawaida. Praise the name of the Lord. Tunaona wandugu na wadada ya kwamba hata Ezra, ili waingie waweze kujenga mji, ilifika mahali wakasimama kwanza, akaambia watu lazima wafunge kula na kunywa ili waweze kupokea neema. Mungu alikuwa amenena ya kwamba wataenda kuinua hekalu, lakini katika nguvu za kiwanadamu hawangeweza. Ili waweze kutimiza makusudi ya mwito wao, ilibidi wanyenyekee mbele za Mungu ili ya kwamba nguvu za Bwana ziwajae za kutimiza, wakuwe empowered na nguvu za Bwana za kutimiza makusudi ya Mungu. Leo nakuja kuambia kwamba wandugu na wadada, ninawaalika katika season hii ya saumu ambayo ninajua ni season ya transformation, ambayo ina transform maisha ya watu. Kama vile nimeleta maisha ya Yesu yakawa transformed, maisha ya Paulo yakawa transformed, maisha ya mitume yakawa transformed, wakaanza kutenda mambo katika level ya hali above and beyond a normal human being. Wandugu na wadada, neno la Mungu ni la ukweli na tunaliamini na tunajua ahadi za Mungu ni za kweli, na ninajua wandugu na wadada ya kwamba Mungu atatutendea kulingana vile amenena katika kitabu chake. Jambo lingine kabla sijamaliza nataka kusema ni ya kwamba saumu urelease nguvu za Bwana katika maeneo yetu. Saumu urelease nguvu za Bwana katika maeneo yetu. Hallelujah. Ili ya kwamba nguvu za Bwana zinaweza kuwa ndizo zinatawala, kama vile nguvu za Bwana zilitawala wakati wa Elijah.
Hapo kulisimamishwa madhabahu mawili, ya Baali na Elijah. Elijah alipoitana, moto wa Bwana uliposhuka ukawa ndio unatawala mahali pale. Haukumwacha Elijah bure. Watu wakasema Mungu wa Elijah ndiye Mungu. Hata wewe ili Mungu wako atambulike, wandugu na wadada, lazima atafanya kitu katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Elijah akaomba akasema, Bwana na ijulikane ya kwamba mimi Elijah ni mtumishi wako. Pia anataka kusema ya kwamba wakati wa saumu Mungu huweza kuenlarge our emotions kwa njia very special. Tunajikuta kwamba tunampenda na njia isiyo ya kawaida. Tunapenda neno lake na njia isiyo ya kawaida. Wandugu na wadada, hii ndiyo njia moja ninajua ambayo watoto wa Mungu wa Kristo wanaweza kuchaji mioyo yao na upendo wa Mungu, wanaweza kuchaji mioyo yao na emotions za kiungu ambayo itawazuia kuishi katika njia za dhambi. Praise the name of the Lord. Neema hii huweza kutenderize and sensitize our hearts ili ya kwamba tunaweza kuelewa makusudi ya Mungu, tunaweza kuelewa njia za Mungu, tunaweza kuelewa hekima ya Mungu. Daniel walipoenda fasting na Shadrach, Meshach na Abednego, walipoenda fasting, wakati mfalme alitaka kutafsiriwa ndoto na hasemi ndoto yake ni nini, hekima ya Mungu ikashuka. Daniel akasema hakika kuna Mungu mbinguni ambaye hufunua siri. Haleluya. Sababu katika maombi mawazo yake yalitayarishwa kupokea the wisdom of God. Moyo wake ulitayarishwa kupokea illumination ya ukweli wa Mungu. Moyo wake ulipokea ufunuo wa maana wa hiyo ndoto. Hata Joseph aliposimama juu ya Firauni alijua maana ya ndoto na akaleta suluhisho. Hiyo ni kusema moyo wake ulikuwa umeandaliwa ya kutosha. Kwa hivyo nataka kusema kwamba hii ndio njia moja that makes you wiser hata zaidi ya walimu wako, kama Biblia inavyosema katika Zaburi 119 ya kwamba you become wiser even more than your teachers. Hallelujah. Nataka kuamini ya kwamba kwa njia hii, wandugu na wadada, watu, kanisa la Mungu litaanza kuonyeshana hali ya juu sana ya hekima ya Mungu hata katika kazi zao, katika biashara zao. Hallelujah. Because hali illuminate our minds with the spirit of revelation. Wakati wa saumu, wandugu na wadada, ile hali ya weakness ya kiwanadamu inawekwa chini. Mungu ana pump in, Mungu anakukirimia hekima ya kiungu. Hallelujah. Masikio yako ya kiroho inaanza kusikia. Mawazo yako ya kiroho inaanza kuwa sensitive katika njia za Roho Mtakatifu. Ninaamini ya kwamba kuna utajiri mkubwa ambao Mungu analeta ndani yetu, sio tu katika pulpit, katika biashara zako, katika kazi yako. Daniel hakuwa mhubiri wa pulpit, alikuwa mhubiri katika State House, na huko Bwana akamtumia. Hallelujah. Akampa hekima, akailluminate mawazo yake na hekima ya kiungu. Akasema hakika kuna Mungu mbinguni ufunuaye siri. Leo nataka kuambia ndugu na wadada, hii saumu tu si benefit ya madhabahu. Hapana, hii ni benefit ya kila mmoja wetu. Naomba kila mmoja wenyu amulikiwe na Bwana. Na waombea maombi ya Paulo katika Waefeso 1 mstari wa 17 ya kwamba Mungu Baba wa Mwokozi yetu Yesu Kristo awapeni ninyi neema, awamulikie mawazo yenu, awamulikie fikira zenu, muweze kuona mambo ambayo macho ya kawaida hayaoni, muanze kusikia mambo masikio ya kawaida hayasikii. Naomba ya kwamba Mungu Baba wa Roho Mtakatifu aweze kuwashukishia msaada wa Roho Mtakatifu in the mighty name of Jesus, atakayewafunza kuhusu mienendo yenu, atakayewafunza kuhusu decision zenu, atakayewafunza utapitia njia gani. Biblia inasema popote utakapokuwa kutakuwa na sauti itakayokuwa ikikwambia njia ni hii. Hiyo ni njia ya Roho Mtakatifu. Ni wale tu masikio yao ya ndani yamefunguliwa. In the name of Jesus, wanaweza kusikia sauti ya mbinguni, wanaweza kusense mambo ya kibinguni. Ninaomba in the mighty name of Jesus, in your daily decision, Roho Mtakatifu awe akikuongoza, awe akikuongoza. I pray in the name of Jesus ya kwamba yale mambo huletwa na udhaifu wa mwili, kutoelewa mambo, ujinga wa kawaida, kutofahamu, leo katika jina la Yesu kuondolewe katika jina la Yesu. Naomba nuru ya Bwana iwe juu ya kila mmoja wenu. Mwezi huu wa maombi, naomba hekima ya Bwana, naomba hekima ya Bwana. Wale walio mashule, naomba hekima ya Bwana. Wale walio maofisi, naomba hekima ya Bwana. In your daily decision, wale wamekuajiri waone ya kwamba wewe si mtu wa kawaida. In the name of Jesus. Kama vile Danieli ilionekana si wa kawaida, hata wewe usiwe wa kawaida katika biashara yako, vile utakavyofanya mambo, nini utanunua, nini utauza. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie katika udhaifu wa decision katika biashara yako, akuongoze. Rapakaraba. Naomba Mungu Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, naomba Mungu Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, kipawa chake kilicho ndani yako ambacho kwa njia moja ama nyingine hakifanya kazi, maybe sababu ya majaribu, sababu ya shida, ama pengine you are wrongly located. Leo ninaomba Bwana akuelekeze kama vile alishikanisha Paulo na Barnaba, hata wewe na Barnaba wako katika maisha ya kiroho, iwe ni kanisa yenu, iwe ni ministry, Mungu akushikanishe na huduma ambayo itafungua maisha yako, maisha ya kiroho, kama vile maisha ya Paulo ilifunguliwa kwa kushikana na Barnaba. Urafiki wao na Barnaba ukawa ni kifunguo, ukaignite kipawa cha Mungu ndani ya Paulo. Rapakaraba repelebe. I pray my God, I pray my God, during this season of fasting, during this season of fasting, shikanisha watu na njia ya maajabu, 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 shikanisha watu na njia watu hawezi elewa. Oh, ministry ambazo ziko hapa, wacha tuziombee. Kila mmoja ana huduma, kila mmoja ana huduma. Roho wa Bwana yuko juu yako, kila mmoja ana huduma. Moto wa Bwana kutoka leo uanze kuwaka, uanze kuwaka, uanze kuwaka, uanze kuwaka, uanze kuwaka. Moto wa Bwana rapakaraba uwake, performance yako igeuke in the name of Jesus. Kuna watu hapa ambao Bwana amewaneemesha, wana moto, wana moto wa Injili. Leo tunasema huo moto uanze kuwaka. Kuna wale wana moto wa ualimu katika kanisa, uanze kuwaka, uanze kuwaka, uanze kuwaka. Kuna wale wana moto wa kuombea watu, viwete vitasimama, vipofu vitaona. In the mighty name of Jesus, wafu watafufuka. Moto wako uwake, moto wako uwake, moto wako uwake. Utawekelea watu mikono, watapona. Ni Biblia imesema katikati yetu kuna watu wanawezelewa watu mikono na wafufuke. In the mighty name of Jesus, kwa utukufu wa Bwana. Rapakaraba ropolobo shalaba. Kuna watu kama Simon Peter watakuwa wakiongea, mioyo ya watu inaungua ungua, mioyo ya watu inachomwa. Kuna watu watahubiri, watahubiri. Kutakuwa na mass repentance, mass repentance, maelfu ya watu, maelfu ya watu. Rapaka robo repelebe ropolobo shalaba repelebe rapaka raba repelebe shalaba. Siku ya leo jiombee moto wako. Pengine haujui, lakini mwezi huu Bwana anauchochea, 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 Bwana anauchochea. Rapakarabo repelebe shalaba. Jiombee moto wako. Maombi, maombi yana fan the fire. Maombi yana fan the fire. Maombi yana fan the fire. Maombi yanachochea moto. Rapakarabo repelebe rapalaba. Maombi yanachochea, yanachochea. Kama Antiokia, tunaomba kanisa hili, ministry hii, madhabahu haya yawe kama Antiokia. Mwezi huu watu watakapokuja washukiwe na Roho Mtakatifu, watumwe na Roho Mtakatifu.
Watumwe na Roho Mtakatifu. In the mighty name of Jesus, wapachikwe moto, wapachikwe moto wa Roho Mtakatifu. Rapaka raba lopo salaba. Madhabahu haya kuwe na ushuhuda wa presence ya Mungu. Your presence ya Mungu. In the name of Jesus. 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 Rapaka rabo. Shalabalaba sekarabo. Repekaraba. Is somebody catching the fire? Is somebody catching the fire? Leo ndio siku yako. Rapaka rabo. Unamwambia Bwana, sitaki kusimama ordinary, sitaki ministry ordinary. Oh, sitaki huduma ordinary. Nataka huduma inaguza mioyo ya watu. Huduma inaguza. Oh, sitaki kanisa ordinary. Sitaki kanisa ordinary. Nataka kanisa linaguza mioyo ya watu. Rapaka robo. Sitaki biashara ordinary. Nataka biashara inaguza mioyo ya watu. Jiombee, jiombee, jiombee. Jiombee in the name of Jesus. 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 Ombea huduma yako. Oh, in the name of Jesus. Chochea moto wa Bwana kwa maombi. Chochea kwa maombi. Chochea kwa maombi. Rapakarabo. Leo unataka kuingia level kama ile Paulo aliingia. Unataka kuingia level kama ile Paulo aliingia. Chukua hatua ya imani, ukuja hapa mbele. In the name of Jesus. Leo tunakuja hapa mbele, tunainua mikono, tunataka kuingia pale Paulo aliingia kule Antiokia. In the name of Jesus, the gift of God is with you. It is with you. But today tunasema Bwana, blow up the fire. Kama uko hapa unasema leo nataka kama Paulo, siku ya leo Mungu aniset on a new dimension. In the name of Jesus. Chukua hatua ya imani, chukua hatua ya imani, kuja hapa mbele. In the mighty name of Jesus. Tunakuja maombi, tunakuja maombi, tunakuja maombi. Rapaka robo. Tunakuja maombi. Si nikuombee. Ya karaba. Inua mikono yako jiombee. Mwambie Bwana, kama vile ulifanya Paulo, hata mimi niko kwa hii madhabahu. Nitendee, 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 nitendee. Rapaka robo, rapalaba. Oh Bwana, nitendee hata mimi. Moto wako, moto wako, moto wako, moto wako, moto wako Bwana, moto wako Bwana, moto wa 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 Bwana. Rapaka robo shakaraba. Nasema jazwa, jazwa na Roho Mtakatifu, jazwa na Roho Mtakatifu. Kipawa chako kijazwe, kipawa chako kijazwe, kipawa chako kijazwe, kipawa chako kijazwe. Rapaka raba. Moto wako, moto wako uanze kuungua. Repekaraba, rapakaraba. Uungue katika huduma yenu. Uungue in the name of Jesus. Uungue in the name of Jesus. Uungue in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Oh Baba, fan the fire of every gift. Fan the fire of every gift. Oh, fan the fire of every gift. Fan the fire. Fan the fire of every gift. In the business, in the marketplace. Fan the fire. Fan the fire. Fan the fire. Fan the fire. Raparaba shelebelebe. Ropo karaba. Repelebe shalamalama. Repelebe shalamalama. Raparaba shalama. Raparaba selebe. Oh my God, my Father, on this altar, fan every fire. Wale wako kwenye madhabahu, the worshippers, the intercessors, the pastors. Oh Father God, release the fire to the business people. Release the fire. Release the fire. Release the fire. Release the fire.
Shikaraba shalabalaba selebelebe. Rapakarabo shalabalaba. Ripelebe shantalaba. Thank you, Father God. Leo nanenea kila kipawa kilichozimwa na yule mwovu shetani, moto wa Bwana uanze kuwaka. Wake katika nyumbani, kila familia kuwe na moto wa Roho Mtakatifu. Ushike watoto wa nyumba hiyo. Presence ya Mungu ikasikika manyumbani, mpaka majirani wakasema ile nyumba si ya kawaida, ina uwepo wa Bwana, ina uwepo wa Bwana. Tunaona moto unawaka. Shikarapo shalaba. Moto wake kwenye mabiashara, mpaka watu waseme biashara ile ya ule mtu si ya kawaida. Something happens kwa hiyo biashara. Shitarabashe rapakarabo shalaba. Wale wanafanya kazi maofisini, walimu, manager, in the name of Jesus, tunawatangazia hekima kama ya Danieli. Tunatangazia moto wa hekima, moto wa hekima in the mighty name of Jesus, moto wa hekima in the name of Jesus. Wale wako kwenye hapa madhabahu tunawatangazia moto in the name of Jesus. Madhabahu haya tunatangazia moto. Oh, moto wa Bwana ukawaka usiku na mchana, ukawaka usiku na mchana, ukawaka usiku na mchana. Moto utaleta uponyaji. Wale wataingia hapa wameinamishwa watainuliwa. Wale wataingia hapa wako karibu kufa watatangaziwa uhai. In the name of Jesus. Kutoka madhabahu haya neno litatumwa kwenye mahospitali, litaponya. Kwenye magereza litafungua watu, watu wataokoka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Karaposhalaba selebelebeantalaba. Kila dhehebu lenye madhabahu ya Mungu litaanza kuchoma moto in the name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.